Mungu amemuumba kila mtu kwa kusudi maalum na ana mpango maalum wa maisha ya kila mtu. Mungu amemuumba kila mtu kwa kusudi maalum na ana mpango maalum wa kila mtu. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba pasipo sababu. Hakuna mtu ambaye amekuja duniani bila kusudi, na hakuna mtu ambaye Mungu hana mpango naye. Ukisoma kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5, anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa kuwa nabii wa mataifa. Akataka kumwelezea Yeremia, kumwambia ya kwamba haujaja duniani kwa bahati mbaya, ila umekuja duniani ukiwa na kusudi maalum, na hilo kusudi maalum nililiweka kabla wewe hujaja. Hilo kusudi maalum lilikuwepo ndio nikakuleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, haleluya. Mungu hakumuumba mwanadamu kwanza ndio akampa kazi, ila aliumba kazi kwanza ndio akamuumba mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kuja duniani ni matokeo ya kwamba unacho cha kufanya duniani. Wewe kuwepo duniani ni matokeo ya kwamba Mungu ana kusudi maalum, lakini pia ana mpango maalum. Ukisoma Yeremia ule mlango wa 29:11 anasema, nayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, ya kukupa tumaini siku zako za mwisho. Biblia ya Kiingereza inasema I know the plans that I have for you. Maana yake akisema plans, ana mpango, ana mkakati maalum na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakuweka bila sababu, kuna mkakati anao. Sasa kama Mungu ana mkakati maalum juu ya maisha yetu, tusipoufahamu huo mkakati kwenye maisha yetu, ni lazima kuna wakati tutaona kama vile mambo hayaendi, lakini nataka nikwambie yanaenda.